Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Amma ba'du, yaqulu tabaraka wa ta'ala fi kitabihi al-karim, ya ayuha nnas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana alaykum rakiba. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala aidan ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna minal faizin. Faya ibadallah, usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Ndugu zanguni katika imani, hatuna budi tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwa mapenzi yake makubwa kabisa ametujalia kuwa hai na pia vile vile ametukusanya pamoja katika nyumba yake ya ibada kwa lengo la kumwabudu yeye. Ni jambo la kumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia tunamshukuru Allah kwa kutuvusha salama juu ya mtihani ambao uliotokea katika nchi yetu, haswa katika jiji hili la Dar es Salaam. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuvusha katika mtihani huo, na tunamuomba Mwenyezi Mungu auondoe kabisa mtihani huo, tuendelee na maisha yetu ya amani na salama. Ndugu zangu katika imani, swala na rehma zimwendee mtukufu wa daraja Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Niwahusie pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hotuba yetu ya leo kama mlivyoambiwa itakuwa ni mwendelezo wa hotuba iliyopita yenye kichwa cha habari unwanuhu alhasadu, yani anwani yake ni neno HASADI. Na tulisema katika wiki iliyopita HASADI ni dhambi ambayo miongoni mwa yale madhambi makubwa matatu ambayo wanachuoni waliyasema, wakasema ummahatul khataya thalatha, mama wa madhambi wako watatu. Yani haya madhambi makubwa yanazalisha makubwa. La kwanza ni HASADI, la pili alhirsu tamaa, na la tatu alkibri, kiburi, majivuno. Haya ni madhambi makubwa matatu ambayo yanazalisha matatizo makubwa, na kila mmoja alikuwa shahidi juu ya yaliyotukia katika jiji la Dar es Salaam kipindi cha uchaguzi Na baada ya uchaguzi kuna tarehe ilitajwa kwamba itakuwa na maandamano. Nadhani pia changamoto watu waliipata sana changamoto hiyo, na nasema hivyo kwa sababu hakuna jengine ila ni husda tu zilizofanyika ndiyo yakazuka haya yote. Sasa labda nikurejeshe kidogo maana ya husda au alhasadu. Nini maana yake? Hasadi huwa karahatu ni'amillahi alal ghairi, ni kuchukia neema za Mwenyezi Mungu alizopewa mwenzio. Yaani ndugu yako kapewa neema na Allah, kama neema ya watoto au neema ya mali au neema ya ilmu au neema yoyote ile Mwenyezi Mungu kampa, wewe ukachukia. Wayatamanna zawaliha anhu, na ukatamani ile neema imuondoke. Kwa hiyo hii ni katika sifa mbaya ambayo mwanadamu yeyote kama atakuwa nayo ya kutamani neema ya mwenzake imuondoke, basi huyu tutamwita ni hasidi, mtu mwenye HASADI. Waliyadhu billahi, Mungu atuepushe na sifa hiyo. Walihadha, kwa ajili hii basi kana jarmuhu inda Allahi adhima, kwa ajili hii ikawa kwamba mtu mwenye dhambi hizi kosa lake linakuwa ni kubwa sana, na hata athari yake kiimani na matendo yake yanakuwa ni hatari sana. Mtu huyu imani yake inakuwa ni mbovu na matendo yake pia yanakuwa ni hatari. Na sote tunakumbuka kwamba kila kitu kina asili, na tulieleza pia asili ya HASADI, tukasema HASADI asili yake imetokana na Kabil. Kabili ni miongoni mwa mtoto wa Nabii Adam. Nabii Adam mwanzo wa dunia alikuwa na watoto wanne, wa kike wawili na wa kiume wawili. Hawa wa kiume alikuwa Kabil na Habil. Kwa hiyo kila mmoja tulisema alitakiwa amuoe dada wa mwenzie. Mmoja akasema hapana, dada yangu mimi ni mzuri, nitamuoa mwenyewe. Yule mwingine naye akasema, na yeye akawa anamtaka yule mzuri. Kwa hiyo jawabu la kumpata yule mzuri, ikatakiwa kila mmoja ahudhurishe mnyama wake mzuri pale mbele ya jabali. Mnyama atakayechukuliwa, basi huyo aliyechukuliwa mnyama wake ndiyo aliyekubaliwa sadaka yake na ndiye atakayepewa ruksa ya kumwoa huyo. Jawabu likaja kwamba Habil ndiye aliyekubaliwa kumwoa dada yule mzuri. Kwa kitendo kile cha kukubaliwa Habili kumuoa dada yake Kabili, Kabili akakasirika, akasema mimi siwezi kumuoa dada yako mbaya, wewe umuoe dada yangu mzuri, kwa hiyo nitakuua. Allah akatukumbusha hilo, akasema watlu alaihim naba abnai adama bilhaqi, wasomee Muhammadi habari za watoto wawili wa Nabii Adam kwa ukweli kabisa. Idh karraba kurbana, walipotoa sadaka kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fatukubila min ahadihima, mmojawapo akakubaliwa, walam yutakabbal min al-akhar, yule mwingine sadaka yake haikukubaliwa. Yule ambaye haikukubaliwa ambaye ni Kabil, kala akasema kumwambia ndugu yake, la aktulannaka, nitakuua. Kala yule mwingine Habili akajibu, innama yatakabbalu Allahu minal muttaqin, hakika hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyowapokea wamchao Mungu. Sadaka yangu nimeitoa, ina vigezo, inakubalika mbele ya Allah. Ndio maana Allah amenikubalia. Sadaka yako yeye haina vigezo, Umechukua kibuzi kilichokonda ukampa Mwenyezi Mungu, kakataa. Kwa hiyo yangu kaikubali. Kwa hiyo mimi ndivyo anavyowakubalia waja wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale watendao wema walio na uchamungu. Kisha akamwambia, la imbasatta ilayya yadaka, kama utanyanyua mkono wako, litakutulani, ili uniue, ma ana bibasitin yadayya ilaika liaktulaka, mimi sitanyosha mkono wangu kukurejeshea kwamba tupigane tuweze kuuawa. Kwa nini siwezi kufanya hivyo? Inni akhafu Allaha, mimi ninamwogopa Allah rabbal alamina, mlezi wa viumbe wote. Nimesoma nukta hii niwarejeshe kidogo huku. Ya ayyuhal muslimun, enyi Waislamu, ndiyo kipengele cha pili ninaendelea nacho leo, unisikilize kwa makini hapo. Alhasadu, HASADI, min sifati almunafikina walkafirina, HASADI ni sifa za wanafiki, yani ni sifa inayotokana na wanafiki na ni sifa inayotokana na makafiri. Waislamu hawana HASADI. Ukimwona Muislamu ana HASADI, basi huyo ni mnafiki. Ukimwona Muislamu ana HASADI, tayari anaukimbilia ukafiri, kwa sababu Muislamu muumini hana sifa ya HASADI, kwa sababu kitabu chake chenyewe cha Qur'ani kinamkataza kuwa na tabia hiyo ya HASADI. Kwa hiyo akielimika hawezi kuwa na jambo hilo la HASADI, kwa sababu tayari Mola wake ameshamfundisha, tayari mtume wake ameshamfundisha. Kwa hiyo Muislamu mwenye dini yake barabara hawezi kuwa na sifa hiyo ya HASADI. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hasadu min sifati almunafikina, HASADI ni sifa inayotokana na wanafiki, walkafirina, na makafiri, walaisa min khalaikil mu'minina, na si katika sifa au tabia za waumini. Waumini hawana tabia hiyo. Kwa nini? Idh huwa la yajtamiu ma'al iman, kwa sababu ya hii HASADI haikusanyiki pamoja na imani. Mtu akawa ana imani alafu ndani yake ana HASADI, hivyo vitu viwili haviwezi kukaa pamoja. Muumini anakuwa na imani tu, hawezi kuwa na vitu viwili, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, khaslatani la yajtamiani fi mu'min, tabia mbili hazimkusanyiki muumini. Yani mtu muumini akawa ana tabia mbili anazo. Akasema ya kwanza albukhulu, kwamba mtu ni muumini alafu akawa na sifa ya ubakhili, hiyo haipo. Wasuul khulq, na tabia mbaya, ikawa mtu ni muumini alafu ana tabia mbaya, hizi haziwezi kuwepo kwa muumini. Muumini anakuwa ni mtoaji sana na anakuwa na tabia nzuri. Kwa hiyo ni mfano nimetolea, na katika HASADI muumini huwa hawi na HASADI, kwa sababu hiyo sio sifa yake, sio tabia yake, ni tabia ya wanafiki na ni tabia ya makafiri. Tadabbaru qaulullahi azza wa jalla, zingatia kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haithu yukhatabul mu'minina, pale alipokuwa akiwahutubia waumini, akiwasemesha waumini na kuambia, ili utambue kwamba HASADI inatokana na makafiri. Allah anasema intamsaskum hasanatun, yakikupateni mazuri nyie Waislamu, tasuuhum, basi wao wanakasirika, wanaumia, wanaona vibaya kabisa rohoni mwao, wanachukia. Wa in tusibkum sayi'atun, na yakikupateni mabaya nyie Waislamu, yafrahu biha, wanafurahi kabisa, sasa tumewaweza. Wa in tasbiru, Na kama mtasubiri nyie waumini, watattaku, na mkamcha Allah kisawasawa, la yadhurukum kaiduhum shay'a, hayato kudhuruni vitimbi vyao vyovyote, havitowadhuru. Na ndiyo yaliyofanyika. Inna Allaha bima ya'maluna muhitu, kwa sababu Allah kwa yale wanayoyafanya makafiri amewazunguka. Mwenyezi Mungu anawajua vitimbi vyao. Ndugu zangu Waislamu, kama mtakumbuka, tulitaka kuingizwa katika mtego huu kwa sababu jambo lilikuwa la kisiasa, lakini jambo likataka kuingizwa na Waislamu waingizwe humo ili wafe zaidi. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akavitegua vitimbwi vyao kwa dua za mashehe, na mashehe walifanya kazi kuwaelimisha ndugu zao Waislamu, na Waislamu wakaelewa, hawakuingia katika mtego huu kwa sababu wao hawahusiani na mambo hayo. Kwa hiyo ilitengenezwa kulipiza kisasi baada ya kuonekana jambo lao limefeli na wao wamepotea sana. Sasa tuwaingize na Waislamu nao tufanye kwamba tunadai haki sote, ili mradi kwamba ikitokea kama ni kupigwa risasi basi na wao wafe vile vile kama walivyokufa wenzetu, ili Allah akapindua hila zao. Ni jambo la kumshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini kilifanya hicho? Waislamu walisubiri, katika subira yao walimcha Mungu, madhara hayakuwapata, ingawa yaliwapata walikuwa katika kwa bahati mbaya ambao hawahusiki katika hilo. Kwa nini? Kwa sababu falmunafikuna alhasiduna, wanafiki ambao wenye HASADI, idha raau ni'mata ala ghairihim, wanapoona neema kwa mtu mwingine, saatuhum, basi wao wanajisikia vibaya sana. Kwa mfano, katika nchi yetu hakuna asiyejua Waislamu ndio matajiri wakubwa. Katika nchi hii Waislamu ndio tuko wengi, tunaoa mke mmoja mpaka watatu mpaka wanne, tuko wengi. Hakuna asiyejua nani mwenye utulivu katika nchi hii, Waislamu wenye utulivu, na ndio wanaosababisha amani ya nchi hii. Lakini kukatengenezwa mtego watu waingie, Allah akautegua mtego huo. Kwa hiyo neema tuliyokuwa nayo, na wasii ndugu zangu Waislamu, tuitunze neema ya amani aliyotuachia, waliotuachia wazee wetu, aliyotuhusia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Neema hii tuitunze vizuri na tuirithishe pia kwa watoto wetu. Bila neema, nakumbuka kila mmoja katika juma lililopita alijifunza umuhimu wa kuwa na neema. Juzi tu tarehe 9 hapa, kila mmoja aliona ule umuhimu wa neema. Ikawa mtu anapita njiani na wasiwasi, mwingine apiti kakuta geti lazima atoe kitambulisho. Haya yalikuwa hayapo nyuma. Unafikiri ni nini? Ni HASADI tu. Aliye madarakani kachaguliwa na Mungu awe madarakani, ndio Allah kapitisha hivyo. Ilikuwa watu waridhie kadari ya Allah, ndiyo kakadiria hivi. Lakini watu wakasema, kwa nini achaguliwe yeye kuwa rais? Kwa hiyo ikawa watu ni kupinga na kufanya njama hata za kuiangusha ile serikali yenyewe iangushwe. Na ndicho kilichotokea kwamba sasa kama mbwai na iwe mbwai.
Haya yamefanywa kwa salama yetu sisi, na ndio maana tuko hapa. Na laiti serikali isingechukua hatua hii, tusingekuwa hapa. Kwa hiyo pia tuishukuru sana serikali yetu kwa hatua iliyochukua na hadi tumefikia hapa. Ni ya kupongezwa sana, kwa sababu ingekaa kilele mama, nchi ingevurugika. Kwa hiyo HASADI ni katika dhambi mbaya sana. HASADI ni katika madhambi makubwa. HASADI asili yake imetokana na Kabil, haithu katala akhahu Habil, alipomuua ndugu yake Habil. Kitendo kile tu cha kumuua, faswara kafiran bisababi HASADI, akawa kafiri pale pale kwa sababu ya nini? Ya HASADI. Ni dhambi mbaya sana. Kwa hiyo Muislamu, tahadhari na gonjwa hili la HASADI. HASADI ni mbaya, inakula mema yako kama vile kuni, moto unavyoziteketeza kuni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatahadharisha akasema, iyyakum wal hasada, tahadharini sana na HASADI. Fa innal hasada, hakika ya HASADI, yaakulu alhasanati, inakula mema yako, kama taakulu naru alkhataba, kama vile moto unavyoziteketeza kuni. Unaweza ukaswali, unaweza ukahiji, unaweza ukafunga, ukafanya matendo chungu mzima ya khairati, lakini HASADI ukiwa nayo tu katika moyo inaharibu amali zako zote, unajikuta mtupu kabisa, huna chochote. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama anatuhimiza tuache HASADI, kwa sababu HASADI ni dhambi kubwa, dhambi ambayo aliifanya Kabili kwa sababu ya kumwonea HASADI ndugu yake ikafikia mpaka kumpelekea kumuua. Na nyi wenyewe mnakumbuka HASADI iliyofanyika pia, watu wengi wamepotea, wamekufa kwa sababu ya nini? Ya HASADI tu iliyofanywa kutaka aliyepewa mamlaka aondoke ili waingie wengine. HASADI ikasababisha watu wengi kufa na watu wengi wakapata madhara kwa sababu ya watu wachache wenye uchu wa madaraka. Haya walioyafanya, wallahi, na hapa kwenye mimbari hii watayalipa. Hawatoachwa hivi hivi bwana. Allah atawalipa hapa hapa duniani, kama walikaa wakayaanzisha haya na kuwapa tabu watu wakateseka, wallahi malipo yao watapata hapa hapa duniani, nanyi mtakuja kuona, na akhera inakwenda hesabu tu, kwa sababu Allah mwongozo alitoa, wakauweka pembeni mwongozo kwa sababu ya hulwa ya dunia, wakaamua kuyafanya kuyapanga na yakawa, lakini Mwenyezi Mungu hakutaka yawe na hayakuwa. Kwa hiyo hii ndiyo HASADI madhara yake. Hii ndiyo HASADI inavyozaa mabaya juu ya mabaya, ndio maana ikaitwa ummahatul khata'a. HASADI ni mama wa madhambi. Ile dhambi yenyewe HASADI ikiwepo, basi inazaa mabaya mengi sana, ndio maana ikaitwa mama. Kwa hiyo tumwombe Mwenyezi Mungu atunusuru na tabia hiyo na atunusuru na dhambi hiyo. Wallahu tabaraka wa taala yakul wa biqawlihi yahtadu almuhtadun fa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qa'ilil alim fa idha qara'ta.